Subscribe Siri za Biblia. Kutana na Mfalme Herode, adui wa Yesu Kristo. Hizi ni siri za Biblia. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Leo tunamfahamu Mfalme Herode, adui namba 1 wa Yesu Kristo. Mfalme Herode Mkuu alikuwa ni mwanadamu tu wa kawaida katika hadithi ya Christmas, na anafahamika zaidi kama mfalme muovu ambaye alimuona mtoto Yesu akiwa kama tishio na alitaka kumuua kabisa. Ingawa alitawala juu ya Wayahudi huko Israeli wakati wa Kristo, Herode Mkuu hakuwa Myahudi kabisa, yani yeye hakuwa Myahudi. Alizaliwa mwaka 73 na hii ni kabla ya Kristo, kwa mtu wa Idumean ambaye alikuwa anafahamika kama Antipa, ambaye ndo baba yake mzazi, pamoja na mwanamke mmoja aliyekuwa anaitwa Cyprus ambaye alikuwa ni binti wa kiongozi wa Kiarabu. Sasa huyu ndo alikuwa mama yake mzazi. Mfalme Herode alikuwa mpiganaji ambaye alitumia faida ya mashindano ya kisiasa ya Kirumi ili kupigana njiani akiwa anaenda zake juu ama kwenye ngazi zingine za uongozi. Wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe katika dola, Herode alipata kibali cha Octavia, ambaye baadaye sasa huyu Octavia ndo akaja akawa mfalme wa Kirumi, Augustus Kaisari. Alipokuwa mfalme, Herode alianzisha mpango wa kulitamani jiji la Yerusalemu na jiji lenye kuvutia la bandari la Kaisari ambalo lilikuwa linaitwa baada ya mfalme. Alirudisha hekalu la Yerusalemu la ajabu ambalo baadaye liliharibiwa na Warumi baada ya uasi mwaka 700, zamani sana. Katika Injili ya kitabu cha Mathayo, wanaume wenye hekima walikutana na mfalme Herode katika safari yao ya kwenda kumwabudu Yesu. Wale mamajusi wale. Alijaribu kuwadanganya katika kufunua eneo la mtoto huko Bethlehem wakati wa safari yao ya kurejea nyumbani. Yaani alitamani kabisa kujua mtoto amezaliwa wapi ili aone atafanyaje. Lakini walionywa katika ndoto hawa mamajusi ili kumwepuka Herode. Kwa hiyo wakati wa kurudi ilibidi wapite njia nyingine kabisa wakati wanaelekea kwenye nchi zao. Ndugu wa Yesu, Yosefu, naye pia alionywa katika ndoto na malaika ambaye alimwambia amchukue Maria pamoja na mtoto wao na kukimbilia Misri, kumkimbia Herode. Sasa hapo Herode alipokuwa amepata kujua kwamba Wayahudi walikuwa wamekwisha kumshitaki, alikasirika sana, akaamuru kuuawa kwa watoto wote wa kiume ambao walikuwa na umri wa miaka 2 kushuka chini, yani mpaka miezi tu mtoto anauawa huko Bethlehem pamoja na maeneo jirani kimipaka. Yusufu hakurudi Israeli mpaka Herode alipokufa. Mwanahistoria wa Kiyahudi anayefahamika kama Flavius Josephus, yeye aliandika na kusema kwamba Herode alikufa kutokana na ugonjwa wa kupumua na uharibifu ambao ulisababishwa na matatizo ya kupumua pamoja na minyoo. Herode alitawala miaka 37, ikumbukwe hivyo, na ufalme wake uligawanywa na Warumi kati ya watoto wake watatu. Mtoto wake wa kwanza alikuwa anafahamika kama Herode Antipa. Yeye alikuwa ni mmoja wa washauri katika kesi ya kuuawa kwa Yesu. Kaburi la Herode Mkuu liligunduliwa na archaeologist wa Israeli mwaka 2007 kwenye tovuti ya mji wa Herodium. Ni kama kilomita 8 kusini mwa Yerusalemu. Kulikuwa na sarcophagus iliyovunjika, lakini hakuna mwili ambao ulipatikana, hata mabaki tu hayakupatikana kabisa. Herode aliimarisha nafasi ya Israeli katika ulimwengu wa kale kwa kuongezeka kwa biashara yake na kuifanya kuwa kituo kikubwa kabisa cha biashara kati ya Uarabuni pamoja na Mashariki. Aliweka amri katika Israeli, lakini kwa kutumia polisi wa siri na utawala wa Kiyahudi. Naomba nikufahamishe kuhusiana na nguvu za mkuu Herode. Herode alifanya kazi vizuri kabisa na washindi wa Kirumi wa Israeli. Alijua jinsi ya kufanya mambo na alikuwa ni mwanasiasa mwenye ujuzi mkubwa kabisa. Alikuwa ni mtu wa kikatili ambaye alimuua baba mkwe wake, akaua wake zake 10 pamoja na watoto wake wawili. Alipuuza sheria za Mungu na kujiunga na yeye mwenyewe na akachagua neema ya Roma juu ya watu wake mwenyewe. Kodi ya Herode ya kulipa kodi kwa ajili ya miradi isiyofaa ilipelekea kuwa mzigo mkubwa sana kwa wananchi wa Kiyahudi. Herode alitawala Ashkeloni kusini mwa Palestina pamoja na bandari ya bahari ya Mediterania. Naomba nikufahamishe simulizi nzuri kabisa ya Herode inapatikana kwenye Biblia, kitabu cha Mathayo 2 mstari wa kwanza mpaka wa 22. Usiwe mvivu, Lakini pia kitabu cha Luka 1 mstari wa 5. Huyu alikuwa ni mkuu wa mkoa na gavana, lakini baadaye akawa mfalme wa Israeli. Baba yake kama nilivyokufahamisha alikuwa anafahamika kama Antipa, mama yake alikuwa anaitwa Kupro. Wake zake wa kwanza alikuwa anaitwa Doris, wa pili alikuwa anaitwa Mariamu wa kwanza, wa tatu Mariamu wa pili, wa nne alikuwa anaitwa Malthake, wa tano Cleopatra ambaye alikuwa ni Myahudi, wa sita alikuwa anaitwa Pallas, wa saba alikuwa anaitwa Phaedra, wa nane alikuwa anaitwa Elpis, pamoja na wengine wengi sana. Lakini watoto wake wa kwanza alikuwa anaitwa Herode Antipa, wa pili Filipo, wa tatu Achela, wa nne Aristobalus, wa tano Antipa na wengine wengi. Leo tumekamilisha simulizi ya Mfalme Herode. Hakikisha una subscribe YouTube channel yetu ili kuendelea kupata mafunuo na simulizi mbalimbali katika Biblia Takatifu. Mimi naitwa Innocent Mashauri. Subscribe Siri za Biblia.